Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Zaidi ya vijana 200 wa Chama cha Mapinduzi kutoka kata 27 za wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza wameanza kupatiwa mafunzo ya ujasiriamali, uongozi na utawala, lengo ikiwa ni kuwasaidia katika mabadiliko ya kiuchumi na maendeleo endelevu ya viwanda. Akizungumza kwenye ufunguzi wa mafunzo ya siku 4, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilayani Misungwi, Chanila Mwakioma, amesema wameamua kuingiza masuala ya ujasiriamali ili kuwajengea msingi imara wa kiuchumi.
Namna ya kutambua fursa na kuzitumia fursa. Na unasimama, wanasema kwamba ukiwa imara kiuchumi hakuna mtu yeyote wa kukutetelesha. Lengo tunataka tuwajengee vijana msingi imara wa kiuchumi. Katika mkakati wangu na mwelekeo wangu, vijana wenzangu, sasa tutakuwa tunafanya yale machache tu ya kawaida, makongamano, washa na nini. Mwelekeo wa mwakani, Mwenyezi Mungu akitupa uhai, lengo ni kujenga msingi imara ya kiuchumi katika jumuiya hii.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya Misungwi Juma Sweda, katibu tawala wa wilaya Misungwi Peter Michael amewataka vijana kuachana na makundi na utumiaji wa madawa ya kulevya, badala yake wawe wasikivu ili kutimiza lengo la mafunzo hayo.
Vile vile kongamano hili mtapata elimu ya uongozi na utawala. Na huu uongozi na utawala ndio lengo kuu la kuanzishwa kwa hii jumuiya ya umoja wa vijana. Nadhani ilianzishwa mwaka 1954 kama sikosei, no 56. Baada ya tano tano. Maana lengo kuu la kuanzisha huu umoja wa vijana ni kwa ajili ya kuandaa vijana ili waje washike uongozi. Hapa wako wataalamu wa uongozi, mtapata njia ya namna gani ya kuwa kiongozi bora.
Baadhi ya vijana waliohudhuria mafunzo hayo wamesema yatawasaidia katika kuanzisha miradi na viwanda vidogo.
Mafunzo haya yaliyoandaliwa na mwenyekiti wetu wa vijana wa wilaya ya Misungwi ni mazuri, nimeyafurahia, kwani yatatusaidia vijana tuweze kuelimika zaidi katika masuala ya ujasiriamali na kuweza kutambua fursa ambazo zinazotokana katika wilaya yetu na kupata mwongozo mzuri kuhusu mikopo inayotolewa kwa vijana.
Na nimehudhuria hapa kwa kweli natarajia kupata mafanikio makubwa kwa sababu mafunzo yanayotolewa na elimu inayotolewa ni ya utawala, ujasiriamali pamoja na ukakamavu. Kwa hiyo nimeona kwa kweli namshukuru sana mwenyekiti wetu kwa jambo hili aliloliandaa, na nimefarijika sana, na ni mojawapo ya ahadi zake ambazo alizitoa wakati akigombea.